Bonyeza alama ya kengele kupata notification.
Nitumie fursa hii pia kuwafikishia salamu za Eid ul Adha kutoka kwa Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia na mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wanatutakia kila laheri kwenye maadhimisho ya Eid hii. Viongozi hawa wote kwa pamoja wanaendelea kututakia baraka nyingi sana za Eid ul Adha Waislamu wote, lakini pia na Watanzania wote, kwa sababu jambo hili ni letu sote. Na kadhalika, kwa niaba ya Mheshimiwa Rais nimepokea salamu zenu na pongezi mlizozitoa kwa serikali, hususani kwa kuendelea kusimamia vyema swala la amani na utulivu, sanjari na kuwahudumia Watanzania bila ya ubaguzi wowote. Nataka niwaambie na kuwahakikishia kwamba yote mlioyasema hapa kwa serikali, pongezi zote mlizozitoa hapa kwa serikali, msingi wake unatokana na uvumilivu, mshikamano ambao Watanzania tunao. Na nyie viongozi wa dini, kwa kweli niseme mko mstari wa mbele, hongereni sana. Tujiepushe kutoa matamko ya mtu mmoja mmoja yasije yakatuvuruga Waislamu wote. Narudia tena, ni muhimu sana kupitia taasisi zetu zote za Kiislamu tujiepushe na matamko na matakwa ya mtu mmoja yakatamkwa kama jumuiya, na hasa matamko yenyewe kama unadhani yatakuja kuvuruga nchi. Wewe peke yako umekaa umewaza kwa utashi wako, ukaenda mbele ukaaminisha kwamba hili tamko la wote. Muhimu sana tuwe na tahadhari hiyo. Nataka tuendeleze mshikamano, mahusiano yetu Waislamu wote na taasisi nyingine, ziwe za kidini, za serikali, taasisi za watu binafsi, lazima tuhakikishe mahusiano yanaimarishwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mufti, kama kiongozi wetu mkuu, tunaamini unafanya vizuri vizuri sana, umetuunganisha, unaendelea kutunasihi, usisahau pia kutukemea, usisahau kutukemea vile vile, na pale ambapo unahitaji marekebisho rekebisha. Kauli mbiu yako muhimu sana, jitambue, badilika, tuache na mazoea. Time, muda unabadilika. Kwa hiyo hili muhimu niliona nilitumia nafasi hii kulieleza, kwa sababu matamko mengine yanaleta mkanganyiko kwenye jamii. Umezungumzia swala la madhara makubwa yanayoendelea sasa ya majengo yetu ya shule za sekondari msingi kuungua moto. Jambo hili nataka niseme nasi serikali tumelipokea. Mheshimiwa Mufti, wewe mwenyewe ulikuja ofisini kwangu kueleza namna ambavyo mpata masikitiko makubwa na Waislamu wote walivyopata masikitiko makubwa kwa majengo kadhaa kuungua moto, na ukaeleza tumejitahidi kutafuta namna mzuri ya kujua chanzo, mpaka sasa hatujajua. Ukaeleza shule ya sekondari Kinondoni, ukaeleza moja kati ya shule zilizoko hapa jijini na shule nyingine kama 4 5 zinawaka moto kutoka moja mpaka nyingine. Ni vipi kutoka moja mpaka nyingine? Na zote ni hizi hizi tu, kuna nini? Mheshimiwa Mufti, niseme kama alivyosema katibu mkuu kwamba tuliwasiliana na Alhaji Abubakar Kunenge, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, aunde tume ndani ya mkoa wake, kwa sababu matukio haya yameanza kwenye mkoa huu, na tukawapa tahadhari pia wakuu wa mikoa wote walisimamia jambo hili kupitia kamati zao za ulinzi na usalama. Kwa mkoa wa Dar es Salaam ulishaunda tume, na kwa bahati nzuri tume ile ilijumuisha na nyie wenyewe, lakini na vyombo vya serikali, ili wapite kwenye maeneo yote yaliyoungua moto, wafanye mahojiano na yeyote, wapate maelezo ya kina na mfanye uchunguzi wa kina, tujue chanzo ni nini. Tume inaendelea, iko hatua za mwisho kabisa, wanakamilisha kabisa kuweka vizuri ripoti.
Na wataileta. Baada ya hapo, Mheshimiwa Mufti, shehe wetu mkuu Tanzania, tutakujulisha na kile tutakachokiona. Kama kulikuwa na dhamira ya mtu binafsi kutaka kuharibu tu majengo katika kutia hasara tu taasisi, hatua kali zitachukuliwa. Hatutasita kuchukua hatua kali kwa yeyote ambaye atabainika amefanya hayo kwa makusudi, yamefanyika hayo kwa njama, hao wenye njama hiyo tutawachukulia hatua kali. Lakini kama pia kulikuwa na makosa mengine ya mifumo, basi tutafuatilia na tutafanya marekebisho makubwa. Lakini sisi kama serikali jambo hili tumelipokea si vizuri sana, kwa sababu maeneo majengo mengi yaliyoungua ni ya utoaji elimu, na utoaji elimu hapa nchini unalenga kwa wote. Na hata hizi shule za Kiislamu tunao ndugu zetu wa Kikristo pia wanasoma humo ndani. Hata chuo kikuu chetu akisomewa na Waislamu peke yao, hata Wakristo wapo. Kwa ni maeneo ambayo serikali sisi nayo tunatija nayo, kwa sababu ndio maeneo ya kutolea elimu. Na taasisi za dini mmefanya vizuri sana kwenye uwekezaji huu wa kujenga shule kuanzia za chekechea mpaka vyuo vikuu na kusaidia kupunguza msongamano wa wanafunzi wa vyuo vikuu kwenye vyuo vikuu vya serikali. Tutaendelea kuunga mkono kwenye hili kuanzia uchunguzi mpaka hatua mtakazokuwa mnaendelea nazo ili kuona namna ya kurejesha huduma za utoaji elimu kwa Watanzania.